Wema kidole. Wema kidole. Hem, njoo kwanza. Njoo kwanza. Vipi mwanangu, mbona ueleweki? Una shida gani?
Da, ndugu yangu, kwa mtaani jao.
Jao nini tena?
Nimekutana na mdoli mwanangu kayayuka hadharani.
Tatizo lako wewe nao umoga sana. Sasa mdoli unaokimbia?
Baba, sio mdoli, tunaona mdoli vumkimbia alivyoyayuka. Nikapita mlango wa nyuma kule nipitie uani nimchungulie vizuri pale dirishani. Nikakuta watoto wawili. Watoto sio akina nani maskini ya Mungu. Wameyayuka, ndo baba mbio.
Siku nyingine ukiona kama hivyo, vuta ganja au kwa jina lingine vuta bange. Yaani mauzauza yote uyaone.
Bange sile unaikaa hapo unafanya fanya hivi.
Ya, bange au wenyewe wanasemaga ganja.
Kumbe inasaidia eh?
Eh, fanya hivyo. Tatizo lako na wewe ndugu yangu, tatizo wewe sijui mtu wa design gani wewe. Kuna karne hii ndugu yangu hii sasa hivi, kuna kijana kama wewe asiovuta bange. Wewe usiona watu wanavuta vuta bange, umeona? Ni vile watu wanafanya mambo kwa maana, yani wana maana zao. Kwa sababu ukivuta bange, yani sijui uchawi, sijui kitu gani, sijui kitu gani, vyote vinakaa mbali na wewe kwa sababu vinaogopa wale ile harufu ya bange. Kwa hiyo fanya hivyo, vuta bange ndugu yangu. Vitu vyote vinapotea.
Ah, ndo maana. Da! Sasa ndugu yangu, tunaipataje?
Nitakufanyia mpango, twende pale kuna sadali wangu. Yule atakutukopesha anatukopesha. Unakuja unatumia saizi, unatumia na usiku muda wa kulala uweze ukaona mazao yote mwanangu.
Ndoge bwana, ndugu yangu nisaidie bwana. Ah.
Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Where are you now?
Yaani nyumba yangu mwenyewe Naiogopa. Sasa hapa nishafuta bange. Nataka nimuone huyo mdoli, sijui watoto wachawi watanijua mimi nani. Kudada deki. Hii ni nguvu ya bange. Uko wapi? Nguvu ya bange.
A few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity.